Njema, asubuhi njema ambalo ninaamini ya kwamba mpenzi mtazamaji umeweza kuamka ukiwa na shukrani nyingi kwake Mwenyezi Mungu, maana ameweza kukuamsha ukiwa na nguvu, na hata kama unaweza kuwa umeamka ukiwa katika hali ya aina gani, ukiwa hata kama unaumwa, yale yote ambayo unaweza kuamka kama unayapitia, Mungu anajua, Mungu anakuelewa, na hakuna kitu ambacho umeweza kukumbana nacho ambacho kinaweza kumshinda. Basi asubuhi ya leo, karibu karibu tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja naye mtumishi wa Mungu Pastor Stephen Kivuva kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Karibu.
Na mpenzi mtazamaji, ni Alhamisi, siku nyingine njema ambayo tumekutana asubuhi njema, na asubuhi hii ni Mungu amefanya tukutane tena. Basi kabla sijasema neno la Mungu, na tukapate kwanza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru, nasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Nakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni Bwana ndani yetu Bwana. Twakuheshimu na tunatii sauti yako kila wakati, kwa sababu wewe Bwana ulituita na Bwana Mfalme ukatuokoa kwa sababu ya ile damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tunakushukuru Yesu kwa sababu wewe ni Bwana. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako ndani ya maisha yetu. Tuombe ukazidi kutuongoza katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Bwana. Utusaidie katika mahitaji yetu na ukatushike mkono, kwa sababu wewe ni Bwana ambaye kila wakati unatushika na mkono wako wa kuume. Bwana, saidia mtazamaji wetu na ile neno Bwana likazidi kutubariki, kwa sababu wewe ni Bwana. Uwe pamoja nasi na ukatuongoze na ukatuneemishe kwa njia zako. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Yakobo sura ile ya pili mstari wa 14 hadi ule wa 17. Nitaenda kusoma katika jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke ni uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Bwana Yesu na asifiwe. Asubuhi ya leo ningependa tujifunze ya kwamba imani yafaa sana maishani, na ni jukumu letu kuweza kuelewa imani yetu yafaa sana katika maisha ya wokovu wetu, na hata kuamini tu jambo lafaa sana katika maisha yetu. Yesu Kristo alikuwa anatumia mfano, amini amini nawaambieni amini. Na kuamini ndio kunasababisha mambo kutendeka katika ulimwengu. Na wakati mwingi tunalemewa na mambo kwa sababu hatuamini ya kwamba yanawezekana. Yale mambo ambayo yanaona yakiwa magumu katika maisha yetu au maisha yako, yote yanatendeka, yanawezekana kama utaamini. Kuamini ni kuamini kitu ambacho hakipo. Unaamini jambo alipo na ile jambo laenda kutendeka. Unaamini ya kwamba unahitaji kitu fulani na utakipata katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu unayo imani. Na imani, hata Yesu Kristo alisema hata kama itakuwa ndogo sana, inaweza hamisha mlima. Imani zetu zinategemea sana. Ile imani uko nayo ni ya muhimu sana, na unahitaji kuamini hata kama ni mambo yako asubuhi leo unaenda kuyatekeleza, ama ni jambo ambalo umeliweka mikononi mwa Mungu na unamwambia Mungu akusaidie. Weka imani, waanze kuona mambo na macho ya kindani Wengi wetu tumeshindwa na tumelemewa na maisha kwa sababu hatuamini. Unapoona jambo fulani ni kwako, unasema hilo haliwezekani, basi kwa akili yako hiyo itawezekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari umeshashinda katika akili na umeshasema ya kwamba hiyo haiwezekani. Yafaa tuelewe ya kwamba imani yetu inafanya kazi, na lazima imani pia iandamane na matendo, kama vile andiko limetangulia kusema. Ni vizuri imani yetu iweze kuandamana na matendo, sababu imani pasipokuwa na matendo imekufa nafsi mwake. Yahitaji tuelewe ya kwamba imani yetu inaandamana na matendo. Japo kuwa una imani, lazima sasa uanze kuonyesha vitendo na uanze kuanza kusema, kwa sababu ile imani niko nayo, kwa sababu hata sisi tumliamini Yesu yupo na tukachukua hatua na matendo ya kumfuata Yesu. Ndio sababu tukaitwa Wakristo, kwa sababu tunafuata nyayo za Yesu. Kwa sababu gani? Sababu ya imani tu, na tu kuamini tu, bali tukasema tumfuate huyu Yesu ili kwamba huyu Yesu akatusaidie, ili kwamba huyu Yesu akatuongoze. Na tulisoma neno la Mungu kila wakati, tulitii neno la Mungu na sauti yake kila wakati, na tukasema sasa tunaanza kuchukua hii imani na imani tunaifanyisha kazi. Na ndio sababu kila Jumapili wengi wetu tunatoka tunaenda makanisani, na hata kama huendi kanisani, ninakusihi mwenzangu, utafute ushirika wa Roho Mtakatifu, utafute ushirika wa wapendwa, utafute ushirika wa ndugu na dada ambao wako na mwelekeo wa kuongoze na kanisa ambalo litakusaidia kukua kiroho, ili kwamba ile imani ambayo uko nayo ikakue na ikaendelee. Huwezi sema nataka kula chakula na hicho chakula hauendi kufanya kazi ili kuanza kukipata, ila itakuwa vigumu. Lazima imani iandamane na matendo. Lazima ile imani, hata kama tumesema inafaa, iandamane na matendo. Na matendo yale ambayo utakuwa unatenda, utakuwa unatenda kwa sababu kuna imani ya kwamba itawezekana. Na Yesu na asifiwe. Uko pale unauliza kazi, hauna kazi, unainuka asubuhi, utachukua mabarua yako, utayabeba, kwa sababu ni matendo. Ubishe maofisi fulani fulani, na ile imani uko nayo ya kwamba ninapotoka na niende na ninapomwamini Mungu, naamini ya kwamba ataniwezesha, naamini ya kwamba nitafaulu, naamini ya kwamba yote yatawezekana ndani yake aniwezeshaye. Bwana Yesu na asifiwe. Tusipungukiwe na imani, na imani yetu pia inaandamana na matendo, ili kwamba tukaweze kupendeza Mungu. Na anapoona ile imani na yale matendo yetu yakiandamana, yeye anaingilia katikati, anatuinua na anatushika mkono na anatuambia, ndugu zangu, msihofu, twendeni na hiyo imani, tuende mbele na hiyo imani, tuweze kuvuka katika ng'ambo ile nyingine. Mpenzi mtazamaji, shikilia imani. Imani inabidi, imani inafaa, na kila mtu aweze kuwa na imani, hata kama ni nini ambacho kiko mbele zako. Amini na uandamanishe na matendo, na ukifanya hayo, basi utaanza kuona mambo makubwa yakitendeka ndani ya maisha yetu, ndani ya maisha yako. Na kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alijua kwamba imani, mwanamke aliponywa kwa sababu ya imani. Na yule mwanamke alipoponywa, yule alikuwa anatoka na damu miaka 12, aliweza kuponywa kwa sababu gani? Kitu cha kwanza, alikuwa na imani, akaamini tu ya kwamba imani itaniwezesha. Kitu cha pili, akachukua hatua, akagusa vazi la Yesu, akasema nikigusa tu nitapona. Na ile imani na matendo ikaandamana, na yule mwanamke akaweza kuponywa. Yesu Imani yako imekuponya. Bwana Yesu na asifiwe. Na wengi wao watu aliwaambia imani zenu zimewaponya. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, yafaa tuwe na imani. Huyo ndugu, mwanamume ama mwanamke, vile andiko limesema, atakuja kwako kwa shida, na uko na imani ya kwamba anaweza pata chakula, kisha umwambie aende, na uko na uwezo wa kumpatia hicho chakula, na umwambie atoke aende. Hiyo imani haiwezi kumletea chakula. Imani inaandamana na matendo. Ataamini ya kwamba atapata, lakini wewe pia utende matendo ili kwamba yule ndugu na yule dada aweze kuelewa ni nini maana imani. Kwa hiyo hivyo basi, yafaa kama Wakristo, yafaa kama watu wanadamu tuweze kuelewa na tuweze kushika na nguvu na tuelewe ya kwamba imani inafanya kazi, na iwapo itaandamana na matendo pia inafanya kazi zaidi, kwa sababu Mungu anatazama imani yetu na matendo yetu yaandamane, ili kwamba tukaweze kuona mkono wake katikati ya maisha yetu. Bwana akubariki na Bwana akuongoze na akuneemishe na akutie nguvu ya imani, ili kwamba ukaweze kuendelea na kujua kwamba imani na matendo zinafanya kazi. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, tukushukuru, tuseme asante Mwokozi, kwa sababu wewe ni Bwana. Twaliinua jina lako na tunalitukuza jina lako, na tunaomba Bwana Mfalme imani zetu zikaweze kuandamana na matendo, ili kwamba Bwana Mfalme tuendapo kuona ikiandamana na matendo na tukiona mambo makuu yakitendeka ndani ya maisha yetu, tuzidi kusema ni asante, kwa sababu unapendeza sana imani zetu na matendo yetu. Bwana ni asante kwa sababu wewe ni Bwana. Imani zetu ziwe na nia nzuri na matendo yetu yawe yanakudhihirisha, yanatendeka kulingana na mapenzi yako. Bwana ni asante kwa sababu wewe ni Bwana. Yeye anakudhihirisha, yeye yanatusaidia kuweza kuendelea katika maisha yetu, na wao Bwana Mfalme ni kusaidia hata nafsi zetu kukua kiroho. Asante Mwokozi kwa sababu wewe ni Bwana. Utulinde na utuongoze na utuneemishe na ukatushike mkono, kwa sababu wewe ni Bwana ndani ya maisha yetu. Asante kwa sababu umesikia na utaenda kutenda na utatendea yule mtazamaji, ili kwamba imani yake na matendo yake yakaweze kuandamana pamoja. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Mungu na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Hadi hapo kesho tutakapokutana tena kwenye kipindi chetu cha Manyunyu, uwe na siku njema na ubarikiwe, na neno litaendelea. Shalom, shalom, shalom.
Mtazamaji, neno ni kuamini, kuamini, kuamini. Endelea na kuamini Mwenyezi Mungu. Hakuna kile ambacho kinaweza kumshinda. Hakuna changamoto yoyote ile ambayo umeweza kupitia ambalo linaweza kumshinda. Linaweza kuchukua muda, lakini hakuna lile ambalo unaweza kuwa unapitia ambalo inaweza kumshinda Mwenyezi Mungu. Basi endelea na kuamini, amini, amini, naye Mungu ataweza kukutendea, maana mawazo yake ni mema juu ya maisha yetu. Mawazo yake ni mema juu ya mambo ambayo huwa tunapitia, yale mambo ambayo huwa tunamuulizia, mawazo yake ni mema juu yetu, na ana kusudi tu jema juu yako ya kukubariki, ya kukutimizia kile ambacho ulikuwa unamuomba. Basi endelea na kuamini kila wakati. Pastor Michael nikikwambia ya kwamba tembea naye Mwenyezi Mungu siku ya leo, Mungu awe pamoja nawe, na panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tupatane hapa hiyo kesho ya Ijumaa ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa tena naye mtumishi wa Mungu Pastor Stephen Kivuva. Lakini kabla ya hiyo kesho saa 3:30 jioni tutaweza kupatana tena kupitia marudio ya hiki kipindi ili tukabarikiwa pamoja tena usiku wa leo. Bye bye.